Manze, by the way, where were you in 2016? Niliona mmepost ma TBT hapo manze,
2016.
Bana, na ulikuwa kabaya haki.
ulikuwa umechapa.
Ulikuwa kabaya haki.
2016 nayo nilikuwa nimechapa bro.
I think nikiwa form 3 ndo nili experience hiyo nini dunda for the first time ya huko showground. Kwa tunaambiwa gents tunalipa chwani, mademu wanaingia bure.
Posta ilianza tu kitambo ka ladies free machaji wanunue bia. Hizi masamaki mnakula hizi huku mtana zenye zimetoka Lake Victoria inakuwa tu imekula shonde ya msee.
Eh? What are you saying?
Ati?
Unajua wasee hu shit kwa maji Lake Victoria.
Kwanza
Utakula majembe.
umeona huyu challenger wa majembe msee?
Unasikia chimba inua.
Huyu wa vunja mbavu.
Umeona challenge wa huyo mwingine mwenye ametokea?
Umwe ameungadi kichwa bro.
Bro.
Nimemcheki bro. Woman sijui ako na varicose veins kwa kichwa.
Ekelea, ekelea mawe.
So nilikuwa naambia sasa shida ni shida yenye the problem that I always have up to today, kuna boys alikuwa na record sasa the whole process. Unajua hapo sasa umeshikilia tu haga nini unajibamba nini.
Hizo zako zikileak bro.
Sasa ndio nasema that's the problem I have today. Na bado nilikuwa na uniform ya shule.
Naweza taka kuzicheki wala mimi naweza isha mbaya bro.
Na mimi.
You are a podcast on the other hand.
Yeah man.
Yeah, you are on Zoza Sportscast and Zoza Podcast. Hebu tell us how first you met akina Zoza Podcast. Mlipatana wapi? Idea ikakuja aje?
Bana.
Hiyo kitambaa.
Sasa Jonito alikuwa amefunga shit kaa hiyo hapa hivi. Kidogo muite Rafael, Leonardo, Donatello bro.
Samurai Jack.
Hakuna mchezo round hii.
Najua ka jamaa.
Haya ni kali. So Vlad akaingia. Vlad ndiye
Wewe ushacheka.
Vlad na alinimaliza. Vlad ya kwanza alikamna suti. Unacheki ile suti ya kuchomea nayo.
Unaona?
Unacheki hiyo suti yake ya grey. Amekamna suti ya grey, sijui sikumbuki ndani alikuwa amevaa nini.
Kuna boys wangu fulani alikuwa anadishi mtura, si ndio?
Unaleta.
Alafu akaona nzi kwa mtura, akasema tote sa hii ni nzi kwa mtura, ile nzi ya green sijui blue. Nachangaa mtu tena nyamba.
Vitia Umana na nyamba bro.
Msee, nini inaendelea studio?
Shit.
Ati leo mteja patikani, niko form tena, mbali ya super na waona ni wapoa, sio ordinary. Bukla wana glow, wana shine tena, physically, emotionally na wafila wamejaza blongata. Mentally mina hope that watani data ni hornbill niga kwanza ile ya ongata. Na anza na mistari tena, nachukua namba juu hawa ni mababi, lazima nichukue Snapchat, fuck sina data wala kimeniramba. Piga shot 1 2 ili kusafisha rada, narudi kwenye flow, shika moja hadi dance gogo naye ana nice doba zote tu ni dance.
Wagwan everybody, hello and welcome to episode 60 of the Worst Friends podcast. And as always, I'm your host the most, your boy Shot by Pat. And I'm not alone in studio, niko na nani?
Akona skater. Pro podcaster. Akona Vitalis man, episode 60. It's been a journey man.
We up.
Not 60. Bro.
Tumeteseka msee.
Tough times, tough times.
Yes sir.
Wanaweza join community ya hayo, yeah. Wanaweza join community ya iHub. Alafu utapata free access for the studios, nini kila kitu included. Tuko on. Leo tuko na pro guest, fellow podcaster, streamer, vlogger, videographer, former footballer, Manchester United fan, AFC Leopard chairman.
Manze. Jo. Karibu sana on the set, my bro.
Mazee.
Introduce.
Asante, asante, nashukuru man.
Our brother.
Nashukuru sana manzi.
Nipige intro.
Imekuwa minute. Oh, kwa majina naitwa R Kiragu 27, hiyo ni majina ya ID. So, mnitafute huko. Mabuda. Kabla tuanze hii glow up ni crazy.
Bro.
Ai.
Shukran, shukran.
Shukran.
Najua palilandi yako najikula meno.
Bro.
Anatuona tu hapa hivi manze.
Hii ni crazy.
Alafu unajua unatujua tangu studio yetu ya kwanza.
Man.
Tumetoka in the trenches man.
Bro.
Unajua hata nilikuwa niseme is one of the oldest guests tumeleta hapa.
Manze, yeye ameangalia journey yetu.
Man.
Oh.
Lakini pia oldest
Lakini pia in age.
Really?
pia in miaka.
How old are you?
Mimi nimegonga 25 na turn 26.
Ulizaliwa, that is 19.
19, that's crazy bro. Mimi ni wa 2000 sharp.
Ah, acha ufala.
Hakuna and yeah man.
Ah, oh, kuna bahati.
Mimi ni 2000 sharp.
Oh, oh, oldest ni ule madhe fulani.
For the ladies. Usani for the gents.
For the ladies.
Lakini naweza jua oldest wenu kwa hii pod ni nani?
Only for the gents.
Nani?
Nani?
Homo erectus, Vlad.
Oh, by the way, guy, from episode 14, man.
Vlad. Najua Vlad
Shout out to Vlad for coming up.
Episode 14 bro, audio episode hadi.
Hey, tulikuwa in the trench. That tulikuwa na cameras.
Ungona hizo picha ziko gram, nywele yangu iko tu ndengu bro.
Sasa angalau umemea nywele bro.
But the journey is still hair growth.
Patu bado ame maintain iko saa.
Mimi maintain, manze.
We naye. Nafurahia improvement, gonga tano iko saa.
Tough times, tough times. Tough times. Wanapeanwa.
Hey, improvement ni crazy.
Wananipeana.
Ulikuwa unasema aje? Nilikuwa nasema mimi kwanza I knew you from Twitch streaming, manze. You are the one of the few Kenyan Twitch streamers, which is good, man. Mimi ndo umeshikilia hiyo sector even though amlipwi.
Manze.
Yeah.
Yeah man.
Mse, unaona unaweza ingia stream ya Uboys. Uboys naona ana grind mbaya. Unaingia stream yake tuko watu wawili, tuko tu.
Si hata mimi naingianga sometimes na comment hapo hivyo. Short by
Kwanza
Na tunaweza sub aje, tuna sub aje.
part.
Sioni hadi sub count kwa nini yako na shangaa rada.
wale usikii
Wewe uko tu hapo vibe.
sijasunda hizo mods.
Ah, we aje.
Nitaanza kusunda hizo mods. Hii mwaka ni ile mwaka ya kuomoka saa.
Ushasema, wewe sasa ndo unajua.
Lazima tutasunda hizo mods hii mwaka. Lazima.
Haya.
Sisi tuko tu hapo tu sub hadi tuweke hadi kapicha yako ukiwa 2016 tu spam hapo kwa
Manze, by the way, where were you in 2016? Niliona mmepost ma TBT hapo manze,
2016.
bana, na ulikuwa kabaya haki.
ulikuwa umechapa man.
Ulikuwa kabaya haki.
2016 nayo nilikuwa nimechapa bro. Shit.
No cap.
2016 I think nilikuwa either form 1, nilikuwa nimeingia form 1. 2016 ndio nilikuwa naingia form 1.
Ai. Uko sure?
Yeah man.
Yeah, okay.
Class 8 nilimaliza 2015.
Nyi ndio ile lot ya kuiba.
Oh, makes sense. Na jam sessions.
Ya matere ndio sisi. Anyway, 2016 nilikuwa naingia form 1. Bro, hiyo time nilikuwa mshamba. Ai.
Ulikuwa umetoka Machakos ni? Oh.
Zizi, bado nilikuwa Nairobi. Sikuwa kwa hizo ends bro.
Je, watu wa Machakos?
Unajua sasa mimi ni wa macha, so lazima achachishe.
Bana anakuanga tu ameshika moto kila saa uma.
Tuko sawa. Mbaya. Hadi nimekumbuka Vlad alikuja hapa alisema, "Huyu boy aliniosha interview. Nimekuja interview anaongea."
Uja.
As the tough times on God.
Anyway, 2016, hiyo time nakumbuka ndio nilikuwa naanza kujuana na mneti social media. Nilikuwa hiyo ndio, I think ndio mara ya kwanza niliingia Instagram pia. Facebook niliingia nikiwa class 6. Mtu mwenye atapata Facebook account yangu walai anaweza nikuka, hawezi pata.
Sinichismo.
Hapana, iko na jina ingine genje.
Yeah.
Hiyo hamwezi pata. Hiyo na niko sure. Lakini nayo tu kuna mtu atabonga. Anyway, yeah.
That's where you were in 2016.
2016 nilikuwa hapo hivyo.
Obvious mabeshte wako watawatch. Sa obvious mnajua hiyo account. Msigatekeep.
Comment hapo hivyo.
Comment jina ya account FB.
We comment, mimi nakukujia kwenu oya.
There'll be a prize. Haezi empty threats.
Au watu wote nawajua. Wenye wanajua hizo accounts nawajua. Comment tu nakukujia.
Hiyo ndio ilikuwa era ya jam sessions and shit, man. Did you ever experience jam session ukiwa high school, man?
Any.
Form 3.
Yeah.
Form 3 ndio nili experience shit kayo. Kwanza tulikuwa I think nilijua after tumetoka show Nairobi Showgrounds. Unajua hapo hivyo nilikuwa high school inaitwa Dawamu, sijui kama mnaijua.
Damu school, yeah, I know it.
Yeah, nilikuwa hiyo chuo.
Nilikuwa nikuje hiyo chuo but kaenda hivi.
Ile shule na ilikuwa genje. Hata kama tulikuwa in the ends huko Kajiado huko ndani bro. Unapanua macho unaangalia sijui kilomita ngapi, hauoni kitu. Unaona tu vitu za white zinasonga, unaweza dhani ni zebra ama ng'ombe, hujui. Bro, ilikuwa crazy hiyo design.
Yeah.
I think hiyo time after tumeenda funky ya kwanza, tumefika show, mi na expect kuona vitu kaa ati vitu shule kama Mangu Alliance. Bro, tunapatana na mashule ziko in the end, serious ends bro. Shule iko Meru, nadhani wasichana wako.
Wako on hadi, wako on.
Mnisamehe walai, ni venye tu sijui. Bro. Mungu anisamehe. Pale ilikuwa njumu mbaya.
Sema tu usiogope.
Wasichana walikuwa njumu bro.
Na bado.
Lakini unajua sasa hapo hivyo nimesahau jina hiyo place. Kuna kuanga na place mnaingianga ndani, kuna nikaa kiholi hivi. Wanasunda madoba.
Alafu wasichana wakianza kushuka, huu nashuka. Cover the face, fire the base, kwa sababu najua huku mbele ni mbaya.
Yeah. Ndio
Side up.
Hao ni wale wa kuadishi na pilo.
wanaendanga hizo mashow za agree. You're so well versed in this situation.
Saa cheki ni nini tuambie, hebu tuchapie na patojo.
Eh?
Nilipokuwa kijana.
Sasa mimi ni mzee.
Sasa mimi ni mzee.
So I think after hiyo experience kurudi mtaa, hapo sasa ndio nilianza kwenda outside sasa proper. Proper.
But nimekumbuka hata mi time nilikuwa high school niliendanga hizo agri show msee. I think nikiwa form 3 ndo nili experience hiyo nini dunda for the first time hiyo huko showgrounds msee. Tulikuwa tunaambiwa gents tunalipa chwani, mademu wanaingia bure. Sasa mnaingia ndani unapata yes mademu wamejaa lakini maboy mko kiasi.
Kumbe hiyo stuff ilianza tu kitambo ka ladies free machaji wanunue bia.
But unajua sadly shida ilikuwa nini?
Walai.
Si ndio?
Unajua hii kitu nili experience, hii story ya kulipa ati ndio.
Entry. Na mademu wako free.
Alafu
Nili experience kwa kitu ilikuwa inaitwa sijui kama experience ma vitu zilikuwa zinaitwa matrap 2018, 2019.
Ewe naye ni mzee bro.
mimi nilikuwa class 8. Buda wewe ni wa lini?
Aish. Sawa, turudi hapa hivi kwa Gold Cup na hizi ma Platinum Cup. Najua mnajua hizo vitu, mnazijua, si ndio? Sasa immediately hizi vitu zilikuwa zinaisha. Bro, watu wanachukua ma BNB ama keja bigi tu Karen. Huko sasa mnaenda tu maboy.
Then
Hata 50 ilikuwa cheap
Na mashauri.
2018.
bro. 2016 hadi 2018 hiyo era ya Gold Cup na Platinum Cup bro.
Bro.
So nilikuwa nawaambia sasa shida ni shida yenye the problem that I always have up to today, kuna boys alikuwa na record sasa the whole process. Unajua hapo sasa umeshikilia tu haga nini unajibamba nini.
Hizo zako zikileak bro.
Sasa ndio nasema that's the problem I have today. Na bado nilikuwa na uniform ya shule.
Naweza taka kuzicheki wala mimi naweza isha mbaya bro.
Na mimi
Shit.
So whoever has those videos, please never leak them by the way. No blackmail.
Awe leak jamaa,
Hiyo ni mbaya.
leak.
tunazitafuta zote, we leak.
Na hapa sasa maboy hapana.
Unajua labda unaweza umokia hapo.
Hiyo ni very bad way ya kuomoka. Even though they say there's no
A podcaster was seen.
in his prime time. Hapo sasa maboy walikuwa naomba haga. So unaona venye madem kila mtu unajua tukienda hiyo agree.
Nipeko.
Sasa
Check, check.
Nipeko.
imagine your situation.
Unafika hapo unafanya hivi bro wako.
Uko na mpoa wako, wewe una enjoy haga tu vizuri nini nini, alafu na bro wako anakuja kuambia hebu nisaidie kiasi.
Yeah.
Acha ni enjoy.
Manze mnaomba na a guy.
Ami sitakuficha bro, mimi na relate.
Sasa nakwambia hizo video zikileak.
Oh, sa
Ulikuwa unaomba haga?
Hapo hapo mimi na nilikuwa naomba mbaya bro, ilikuwa mbaya hiyo design.
oh,
Kutu nayo ilikuwa inanigonga rust, iron 3 oxide ilikuwa mbaya.
the gay.
Alafu tukashikangwa na saa mwalimu alikuwa tupeleka hiyo agri show msee, akakuja tukaanza kupiga huko ndani.
Wana
Uzuri mimi sasa nilihepa venye alikuja. Sasa unajua tulikuwa mbugi kubwa.
Ulihepa kweli?
Mimi nilihepa siku bongo.
Obvious, kila msee kwa story yake anakuanga mnoma.
Mimi ndo mnoma, si ndio? Wanaweza leak stories za watu tulienda nao agri show they can remember. But mimi nilihepa. Unajua alikuwa anaitwa huyu madam alikuwa mfupi, alikuwa kwa Iron Fist ule mnasikianga ule mbaya kabisa.
Nasema Sammo Hung.
Yeye jo alikuja akasema zimeni hiyo kitu.
Bra.
Vijana wa Kijabe. Akaanza sasa kuwanyorosha. Tokeni, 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 tokeni.
Aish.
Na kwanza wewe sasa ni prefect ama bado uko na cheo?
Alafu bado nilikuwa prefect, alafu tena nilikuwa na mpoa sawa hiyo high school sasa at the time. Sasa unaona venye hiyo aura ilikuwa,
Na umse alikapitia buda.
si ndio lazima ungechachisha.
Mko wa high school, mwalimu anakuchapa kwa hiyo zabe. Ai, ora minus 10 ni jamani.
Shauri wako aone mzee.
Sasa aliniandikianga nini yake, namba yake na IG handle nilikuwa na Atlas. Sijui hata nilibeba Atlas ya nini msee. It was just crazy.
Ulibeba Atlas Funky?
Ilikuwa agri show. Walai nilikuwa na Atlas. Sijui nilikuwa nafanya
Ngoja, ngoja, ngoja.
Lakini mbona Atlas?
na Atlas. I don't know.
Chill, chill, chill.
Agricultural show Atlas.
I don't know what I was doing with an atlas.
Atlas ni ya jog hadi
That's what I can remember. So acha niwapie story ni yangu bana.
wazi, wazi.
That's what I can remember. Nakumbuka akiniandikia namba kwa Atlas na kakapepa. Nikasunda hapo. Kufika shule sijaipata hiyo namba tena na sijaisikia from that girl ever again. Kaisha hivyo hadi wa leo msee.
Kutoka hiyo hadi wa leo.
Soon, soon.
Usijali bro, unaomoka na kutrace.
Sasa mwenye anaogopa ni huyo msee ako na hizo video, please never ever leak them.
Angusha bro hapo.
Tuma kwa page ya pod.
Hii inaongesha sub count.
Hadi account yangu vitalis dot underscore. Tuma hapo basi.
Akutachishie. Barakia msileak.
Atakusukumia za uji.
Huwa anapikanga uji by the way. One of his good skills.
Walai.
Tunaongea na director tangu St Visuals anapendanga uji yake.
Zi, sikia, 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 zi, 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 sikia, sikia.
Ah, sasa jitetee basi.
Story ilianza hivi. Story ilianza hivi. Sena alitokea mtaa. Nilikuwa tu zile za buda rada umeboeka wazi, tuko na PS, come tuguze. So PS5 nimeambia Sen wazi, mimi sijui kucheza FIFA.
PS.
Ngoja ni when?
Last year.
Last year tu.
Oh, okay.
Sasa nikamwambia mimi sijui kucheza FIFA lakini najua Mortal Kombat, na hiyo Mortal Kombat najua ni kufinya kila kitu obvious mzee. Juu mimi si msee wa PS hiyo design. Sasa ametokea hapo nikapika uji.
So unajua kwa zile za kuna ile uji ingine wanauzanga ushago nini na wewe inanibamba nini. Kumbe hiyo uji hiyo test anatafuta ni hiyo uji nimepika. Sasa wow!
Nostalgia.
Akaanza kunigleza hapa, amenigleza hadi hatuchezi sasa.
Wanaongelea uji msee.
Bro, padi kwa mkono lakini ni uji na bongwa.
Imegeuka glazing session bro. Sako uji manze unataka unifunze nini? Tumeongelea uji wana bro. Nikamwambia sasa tuguze mzee, time inasonga manze na hatujacheza.
Man.
Sasa unajua tangu hiyo siku tu sasa amehama dhizia.
Yeah.
Sasa ananiambia zile za budu ukikuja kwangu unibebe uji jug. Mimi sasa nitoke kwetu na uji nampelekea uji.
Lakini unajua hiyo busy inaweza nasa bro. Piga hesabu.
Si unaona?
Vitalis Uji and Co.
This conversation is over.
Exactly.
Bro, enda ufungue till number, mimi nakusupport.
Alienda deliver na ka skateboard msee. Unajua sasa ana skate, sana kalia tu skate na uji yake.
Nigga. Kwanza akiskate na uji bro. Inaweza kuwa deadly.
Wewe ndo unajua sasa, wewe ndo unajua.
Akisongesha hiyo biz. Thika Road kwanza, unaishingi wapi?
Deliveries.
Kangundo Road.
Na wewe unaishingi wapi?
Amini wale wakabete huko mbali.
Ai ai ai. Umansa kikanyaga utaringa kuje Thika Road, biz yako inanasa.
Aha.
Mimi nitanunua walai.
Manze.
Aha.
Till number cheki.
Hiyo order ya kwanza ishaanza mzee.
Walai nanunua. Kani ya njugu mimi nanunua.
Bring in your orders kama unataka uji special from Vitalis.
Yeah man.
Cooking it up.
Vitalis Uji and Co.
Exactly.
Kwanza mshaijua hizi masamaki mnakula hizi huku mtana zenye zimetoka Lake Victoria inakuwa tu imekula shonde ya msee.
Eh? What are you saying?
Ati?
Unajua wase shit kwa maji Lake Victoria. Sawa unanipata. Sawa unajua wakidenki huko hiyo ni chakula kwa samaki msee. Alafu unajua wakivua wanaleta huku. Mizo matilapia nini. Sasa mnakulanga tu shonde ya Lord Clinch wasekao. Wase the Luo people.
Sasa ni blue.
Cheki.
Lakini kwetu hakuna hiyo Lake Victoria iko mbali kiasi, trip ya 2 hours.
So si unaweza trip mwende ukune bro.
Niende nikunie kwa lake alafu nirudi mtaa wewe aje.
Bro, hii convo imeteka turn ingine crazy.
And this is normal, this is
1 minute tunaongelelea Club
Ndo
normal.
DS.
mtoke kwangu.
Ilikuwa inaitwa Club DS, nimekumbuka. 1 minute tunaongelea Club DS, the next minute ni Shonde ya Msee Lake Victoria tunakula samaki.
Si ndio? So check your fish before eating.
That's crazy. Sasa mtu anacheki, mimi niko na swali.
Man,
Mtu anajuaje samaki yake iko na denki?
isha digest, hautajua shit.
Utasikia tu harufu tena, harufu ingine mbaya.
Sasa itabaki tu umeifinya.
Alafu unajua alafu unaona wakishavua hiyo samaki huwa wanaisafisha. Sasa utaijua. Wewe uko tu hapo vibes.
Sa either way, long story short, tu bado nimekula denki.
Lakini a lot of things zina happen huko Lake Victoria msee. Si juzi ndo niliona wanasema wanakula zile bird fulani zinaitangwa aje.
Ile this one with rice.
Hizo msee. What is happening?
Umeona hizi bird fulani zenye zinatakingi rice fields. Sasa hivi wasa wanakula hizo birds msee.
Unajua vida?
Bro, economy ni mbaya, watu hawezi kubali kuinama.
Unajua vida this one with rice? Yaani boys fulani
Unajua ni ile meme fulani, guys, this one with rice. Ujaona kitu kai.
ameshikilia kibird fulani kikubwa kia black.
Mko nayo?
Lakini unajua mimi na siwezi kosa.
Inaweza tafutwa, itafutwa ile mitafuta hapo mbio mbaya. This one with rice.
Usikii, lakini pia unaona pia wasi wa mtura. Nawaambia tu ndo mjue, at least msikue mmefichwa.
Man.
Unaona
Sasa basi chafue roho juu hiyo ndio kazi umefanya unaleta.
kuna boys wangu fulani alikuwa anadishi mtura, si ndio? Alafu akaona nzi kwa mtura, akasema tote sasa hii ni nzi kwa mtura, ile nzi ya green sijui blue. Nashangaa mtu tena ananyamba.
Vitia Umana na nyamba bro.
Msee, nini inaendelea studio?
Shit. Cheki, punguza juu acha kula hizo uji zako zinakuharibia.
Tumemaliza episode hivyo.
Unacheki. Haya, unacheki huyo boys. Huyo boys sasa amepata nzi kwa mtura.
Ama niyo samaki yake Lake Victoria. Bro, punguza juu inaongezeka.
Vitalis bana, ni nini?
Vitali, si uji yako na samaki yako, sasa ni mtura iko na nzi ya blue.
Haya.
Enye ilikuwa yeye.
Anyhow, hiyo huyo msee alipata nzi, hiyo nzi kwa mtura, si ndio? Sasa akajiambia tu bai sasa nimekula mtura ya chwani, si nimekula nzi mingi. Akaamua tu Sasa mchunge pia mtura mnakula walai.
Umesema mtura nikakumbuka huu Vinde siku hizi anamaliza stream zake akisema mtura. Unamalizanga je stream zako sasa?
Mimi. Mimi nasemanga tu cheers guys bro. Kwanza unajua hata sijaingia stream ya Vinde.
Hebu ingia. Iko na drama tu mingi msee. He's really trying.
Bro, really?
Yeye ameshikilia.
Walai. Alafu yeye nimeona yeye hadi anaweka hapo namba msee. Lakini niliona stream zake kaa zote ni za usiku, ako tu streaming in Roysambu usiku bro.
Usiku. Juja usiku.
Uju usiku.
Si unajua usiku labda ndio kuna drama, mchana huwezi pata kitu bro.
Mchana kuna vitu ni yeye ajui hotspots.
Walai.
Unajua
Najaribu kupiga hesabu za tuseme Vinde amwenge Roysa. Atapata nini mchana?
enyewe mchana.
Mchana atapata nini?
Roysa hakuna.
Si makapo.
Sasa ukiingia usiku unajua watu wanatoka mabizna. Na unajua
Kwanza akiingia Friday, unajua Roysa ni sherehe.
Watu wanaenda sherehe.
Malika store zimefunguka. Yeah.
But on that note, nini ilifanya uanze streaming?
Nilikuwa nataka kuchomea. Itabaki nimewapea hii story. Story inaanza hivi. Ilikuwa April last year. Mush Landi mwenye tulikuwa naye Pangani in the trenches. Woman alinitrace.
Shout out.
Akaniambia, "Hey, by the way Kiragu, nimekuwa nikicheki shit fulani ikifanyika na several people in the US and in the UK." Nikamuuliza, "Wagwan?" Akaniuliza, "Kwanza, are you for the idea?" And I'm like, mi siwezi kuambia kama niko for the idea just because I know no idea of what you're talking about.
Hata sijui.
So he's like, now this thing called streaming. Just like the way alini approach kuhusu kufanya mapod. Mi hadi sikuwa najua pod ni nini bro, 2023 sikuwa najua. So streams, akaniambia kuna hii kitu inaitwa streaming, mi naweza taka utry. Mi niko hizo za okay, ni nini inahitajika? Maana ananiambia unahitaji kamera, unahitaji mic. Haya, nikasema sawa, nini ingine inahitajika? So of course unajua mic ikikuja, unajua audio mixer lazima ikue.
Yes sir.
Tukagather hii information yote tu vizuri pole pole, April, May, June. Tukaendelea na hizo talks. July 27th. We thank God for our parents, man. Nilichapia madhi story hadi mzae. Nikamwambia cheki, mi niko na hii dream nadai kufanya na kuna namwitanga manager Mr.
Fine.
Bossman, nasema manager ametucontrol, amenicontrol. Ameniambia nahitaji hii, hii na hii. Madhi akasema ni kitu inaweza kukubamba. Of course bro, kubonga inanibamba, so lazima ni kitu inaweza dai.
Yes sir.
Nikamwambia ni kitu inaweza dai. Akasema, I remember ilikuwa na Saturday, tulikuwa tuna have convo na madhi. Wakasema acha nibonge na mzae juu mzae yuko around, ako Mayolo. Acha tubonge na mzae tujue form ni gani. Mi nikasema sawa. Mi saa hizo mi najua hii story imekunywa waba bro. Hii story haifanyi kazi, imeenda tu. Wednesday napigiwa simu nikijitayarisha kuingia pod Thursday. Madhi ananiambia fanyaje, come tao. Bro, mimi na Crocs na sweatpants na tishu ingine imeandikwa Popeyes na iko na popo ya kikula spinach.
Obvious.
Nikasonga, nikaenda tao. Madhi ananiambia fanyaje, ingia pale ende uconfirm hii kitu ni how much. Nikamwambia huku nikiweza toka na hii kitu naweza chaiwa. Acha nikimbie. Uma anaitwangu aje? Hii place nilibuy hizi vitu ni Lenny Ventures.
Lady Ventures.
Platinum.
Yeah. Uma anakwanga mimi ni dead, ananistock hiyo design aje.
Ni mbaya.
Azi mi ni fan, mi ni fan.
Anyway, niliingia Lenny Ventures. Niliingia Lenny Ventures, nika uman nilipatana naye anapiga ngama video zake safi TikTok. Akona account mbili, kai na market, lakini ataona tu. Namwambia cheki, mimi nadai audio mixer, nadai mic. Akaniambia okay, ndio hizi hapa, ndio hii bei, ndio hii bei. Mimi nikagutua madhe, unemployed youth of course.
Yes.
Nikamcall.
Reverse.
Nimewa mbaya. Kwanza nakumbuka nili reverse pia. We, achana na maisha yangu bro. Heshimu maisha yangu walai. Anyway, nikapigia madhe.
Yeah.
Ilikuwa kama jioni. Nikaambia madhe cheki, ndio hii budget, ndio hii everything yenye imeletwa. We ni control sasa. Bro, alionanga tu hiyo nini? Hakuuliza maswali.
Confirm.
Dozi kasukumwa.
Ndio mbaya.
Kwanza fuliza ilikatwa.
Bruh.
Nikasema asante, lakini bado nilikuwa nasikia vibaya juu hiyo pesa ingerudi. Hiyo fuliza bado ningefuliza tena. Nikafuliza tena. Nikashika gadget. Nikabuy mic na nikatoka na audio mixer. Hata sikurudi kwa madhe. Asanti ni wapi? Nyumbani.
Kejani.
Nikaelekea area. Nikaenda nikasunda hapo setup bro. Nikasema ai, hapana. Sasa nataka kuingia dimba, nikirudi usiku nitapiga hii setup. Oh, sasa tuko July. Hiyo ilikuwa July 27th, 28th. Hata siku nakumbuka siku doze vizuri hiyo time. Niliamka tu katikati ya usiku.
Unawashwa.
Ni furaha.
Bro.
Nika ukinunua gari unaonekana hadi hapo nje. Kama unasikia baridi.
Unajua hadi sijaitumia di tutorials. Wacha hivyo venye wase wanasema tutorials za Wahindi and whatnot. Mi nimeingia hapo tutorials, naangalia wazungu, niko sawa.
Yani niko na hii.
Unacheki how to use Maono AU 200 sijui M. Ah, nimelock in, naangalia hivi mzungu kwanza alikuwa mdem. Nimelock in na cheki, nasema sawa. Naangalia hiyo deck iko na 4 to buttons za kucustomize. Hizi zingine nane zisha customiziwa, huwezi change. Ai, mi nika lock in. Nikasunda stream, nakwanga na kamera. Now kuna man fulani anaitwanga Mogoi.
Yeah.
Huyo story yake iko hiyo pande ya Zoza. Maybe mkiniuliza hiyo story ndawachapia.
Ndio next.
Nikapigia Mogoi hiyo time. Huyu maana nakwanga naitrana bro. Lakini for some reason hakuchukua simu yangu. Nikasema unajua ni aje? Acha ni trace Mush. Nika trace Mush, nikamwambia bro, huyu maana anakuanga tu chameleon zako macho kila saa. Huyu jamaa hata sijui analalanga saa ngapi. Nikamwambia bro, nimeanza kupata some challenges. Akasema fanyaje? Asubuhi ikifika nitakutumanishia lapi yangu. Nikasema saa asubuhi ikafika. Siko na lapi, pigia Bishop. Si mnajua Bishop?
Yeah.
Tunajua Bishop.
Nikapigia Bishop. I think walikuwa na veno hiyo time pia. Nikawapigia, jamaa alikuwa hapo hivyo Muthaiga Square. Ambia Bishop, nimetumwa lapi ya Mush. Uko nayo? Ananiambia eh, niko nayo. Ah. Sikutumia hiyo machine by the way. Hiyo mic na nini. Kwa sababu apparently nilikuwa natumia kamera ya lapi, na kamera nayo iko shit bro, iko chicks.
Ulikuwa in the trenches for real.
Ai, nimesema Pangani all over again man. Nikapigia Mush. Mush anasema bro, start with what you have. Unajua venye Mush anakuanga mnagi. Big shout out to you my bro, I'm sorry.
Ako positive mbaya.
Yeye anasema mimi sitaki kujua, lazima iwork.
Anza.
Mimi niko fuck man. Pia akuende mzee, mimi sifanyi shit walai.
Audio camera jo.
Yeah, it's not worth it.
Hiyo kamera ikaifiti. Kwanza nilianzanga kwa sitting room. Nilichukua hiyo lapini nimeanza, hi guys, welcome back to another. Ai, niko fuck
Ala.
Aiwe.
man, nimengoa. Hi guys, welcome back to, naangalia angle na cheki hapo hivyo kuna kipicha fulani nachachisha, niko fuck.
Hail Mary.
Bro, nilichoka.
Salam Maria.
The next day ikakuwa hivyo. So moving on swiftly, nikaconnectisha vitu kwa PC sasa. Nikapata challenge ingine. Watu wenye wanajua mambo na ma PC, apparently graphics card yangu ilikuwa chini bro, ilikuwa mbaya. So ilikuwa ina lag ka nonsense.
Hii handle.
So naingia live yangu ya kwanza niko happy najicheki, lakini nikimove niko hivi, nikibaki hapa narudi hapa bado niko hapa bro, alafu sasa nakuja hapa niko aish, hii ni noma.
Mse.
Nikapigia tena ChatGPT Mush, mbia bro, niko na challenge, tunafanyaje hapa? Mush akaniambia unahitaji graphics card mpya. Mimi hadi sikuwa najua kuhusu graphics card. Mimi nikapigia madhe na mzae. Mzae alikuwa shamka hiyo time. Nikamwambia, hey, mzae, unaweza ni control PC yangu inahitaji graphics card. Ni mangapi? Some outrageous amount. Akasema wow, hapo sasa ilikuwa mara ya kwanza nimesikia mzae amepiga nduru. Na sijai msikia akipiga nduru by the way. Sasa Robin, hizi maneno zote zenye unanifanyia, pesa inaisha. Wewe utangoja hadi next year. Niko wow.
Cooked, man.
Ni mbaya.
Niko cooked. So, but nilikuwa najua mzange come through at some point, hata kama amelia shida, anakuwa guy, msupportive,
Yeah.
Supportive.
anakuwa msupportive mbaya.
Wakati mbanes. Pewa, pewa.
Ni venye nimekaa na msee wa Machakos bro.
Let that man go.
Anyway, fast forward, nikaambia mzee hiyo story, aliwika shida, nikaambia madhe, madhe akasema wa acha tutajua venye tuta control hii shida na mzae. Akasema saa next week hivyo hivyo. Sijui walikuwa na nini na maweno bro. Nikaa busy ilikuwa na waiweno. Weno ikafika. Kaniambia kama na hiyo mashini yote wapi? Tao.
Tao tao.
Nimepiga hesabu. Kuna makanjo bro. Kuna jamaa tu fulani ako jaba, ako gata, ananiangalia tu amecheki nimebeba kimashini. Na nimebeba bag big kwanza zile za ocha bro. Sasa niko za wa, hii ni noma. Nikasema unajua ni aje? Naende ile karatasi ile big, ile yenye iko na colors sijui white, blue na red, ile checked. Umejua?
Uhuru bag.
Uko juu. Nikachukua hiyo bag nikasunda hapo ndani, nikaingia tao nimevunja. This time hadi nilienda na slides.
So ume upgrade hapa.
Unajua bro, hizo Crocs zilikuwa zimechapa.
Utakuwa Crocs.
Zilikuwa na shimo huko down. Sasa nimeenda na slides. Nikafika nikachapia huyu jamaa mwenye anafaa kuniekea graphics card hiyo situation, akanisundia. Oktoba stream ya kwanza ikaanza ya kwanza ililag kidogo. Wase wananipea feedback, nasema asante. Nilianza na follower mmoja bro.
Shout out to the OG follower.
Uman anaitwa Manchester by the way. Uman anaitwa Manchester. I think yeah, Uman anaitwa Manchester. So I think after hiyo stream ya kwanza Manchester amefollow through. Saa tumeenda stream ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, followers wanaongezeka, lakini sicheki mtu kwa chat bro. Nilikuwa najichapia mba.
Bro.
Hey, hiyo shit ni traumatizing. Unajua this venye nakuchapia venye nawachapia story si the same venye nachapia wase, well, nachapia stream story.
Ule.
Nikikosa mse kwa stream, kenye nitakuwa najichapia, labda mse atakuwa na rada, lakini kenye nawachapia nyinyi mna rada.
Na rada.
Bro, ilikuwa crazy. Unadhani hadi wa leo iko hivyo? Iko hivyo mbaya bro. Iko hivyo, niko on na press tu, lakini angalau sasa tumefika ni 34 ama ni 17, sijui, siko sure, siangaliangi.
Tuko on, tuko on.
Hata hiyo ati Vinde anachukua simu ama speed ana ai, ai, ai.
Rada chat. Mseme kitu chat.
Bro, nilifunga hiyo shit yote. Hizo tab zote sitaki
Hautaki, hautaki.
Fungua chat, fungua chat.
kuona. Mimi niko on tu ati hey chat, hey chat, ai, ja, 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 hiyo shit hapana. Anyway, hivyo ndio stream journey yangu ilianzanga my bros.
And that's good, man. We are super proud of you, man.
Asante man.
Mbaya.
Si kama lakini naona Vinde pia imempush venye akianza live streaming alikuwa around 35K subs, sasa yako 59.
Hey bro, man ana try.
So like doubling the numbers zenye zimegrow pia.
Man ana try.
Lakini huyo boys pia hii scandal yake ya IShowSpeed pia imemfanya apate wasee.
Imempush. Lakini hata
Uliona Majembe akimthreaten. Vinde, wewe ni mimi ulipiga ulibeba ufala. Mimi unanibeba kama mtoto.
Kwanza
Utakula majembe.
umeona uchallenge wa Majembe msee?
Unasikia chimba inua.
Huyu wa vunja mbavu.
Umeona challenge wa huyo mwingine mwenye ametokea?
Umwe ameungadi kichwa bro.
Bro.
Nimemcheki bro. Woman sijui ako na varicose veins kwa kichwa.
Ekelea, ekelea mawe. Ekelea mawe.
Ni kama nichukue tu sahi mawe nichape hivi pato bro, mimi naweza vunjika huku naweza vunjika bro.
Bro. Bana. Huyo mzee anashtua buda.
Tusake huyo mjamaa bana.
Alafu Majembe ako ati ekelea mawe.
Hadi nimeanza kuona Majembe hata si akai nini, akai tough anymore compared to that guy. Unajua Majembe alikuwa anakaa sura ngumu, but compared to the guy Majembe anakaa tu kijana wa tao, anakaa
Bro.
Bro, lakini niko na swali maguys kwenu.
so rich kid.
Hata hapo hivyo BTS wanaweza tushow. This guy umwe ako na varicose veins kwa kichwa.
Mbavu destroyer.
Au anaitwa hivyo? Hata siko najua.
Ama wekelea mawe.
Eish, uman. Wewe unaona anaweza inua Majembe? Mi sioni usikii.
Mbaya all day every day.
Uski?
Mi sioni.
Unaona mimi naona tu Majembe ni mse. Unaona typical mse wa Ocha huko Nyanza Western. Huyo ni Majembe for you mse.
Aha.
Na unaona hawa wasee wanakuanga wamekauka.
Mbaya.
Sasa huu mse unajua hadi nimenotice huu mse mwingine anajua Sheng. Majembe ajui Sheng bro.
Bro, unajua yeye anaweza kukorogea kijaka bro, hata sijui ni Wanyanza sio?
Hizi ni wa Kisumu, ni wa Kisumu.
Unaenda huyu jamaa na kukorogea hiyo sheng ya Kisumu bro.
Unajua, unaona hadi Vinde alitokea TV47. Huu boys ametokea, umebonga sana mneti nini? Anakuja kushtua Majembe kwa show ya Dr. Ofweneke. Majembe amesimama amemwambia, unadai challenge? Ofweneke kaa kando. Ana masponsor wa come through saa hii.
To organize.
Vita saa hii, saa hii. Niko zile za bro. Majembe saa hii unajua amevaa shati ya Mickey Mouse, skinny jeans.
Baby Huey.
Majembe.
Majembe Baby Huey.
Kitu tu yenye mse wa Ocha atavaa. Ndio yeye amevaa.
Yeah.
Bidii.
Ako tu Ofweneke toka kaa kando. Unampiga tu hapa saa hii. Ati aliniambia ati atanirudisha ushago niuze samaki.
Chimba inua.
Na ati and for that sitaikusamehea than niko zile za bra.
Lakini organize hiyo match man. I wanna see that match venye itatokea msee.
Nimekuja kunotice kitu na sisi wa Kenya bro. Na ni kitu poa. Ukifanya the most absurd shit kwa industry unaomoka.
Mbaya.
Vibaya.
Sahi ka tuseme acha nimekutumia sana, tuseme Pato atoke sahi hapa hivi nje, hapa hivi nini, hata si iHub, afike tu hizo side za Riverside, atembee ndeze, uma na trend.
I hope.
Unajua anaweza chukuliwa na wase wengi.
Lakini
Ni kama madam fulani mwenye ameexposiwa. Huyu, umecheck?
namjua huu.
Mario Naipei.
Nasikia alitraciwa na kampuni ya Ngodha bro.
Lakini ni wengi bro, ni wengi msee.
Wampatie free ngoza for life hapa.
Bro, usikie hadi kuna ule mama fulani alikuwa anaji DJ huko Meru msee, mama mboga.
Bro kwa ambassador, amekuwa ambassador wa Ngodha bro. Ai wena.
Usikie walimtrace wakampea shamba, wakamfanya akakuwa brand face bro.
Brand ambassador.
Hadi wamempea shamba bro ya 400 Gs, wakampea do, hadi niko zile za mi pia nifanye bana
Chief. Yeah. So unacheki hapa hivi kuna so upige hivi shughuli yangu hapa hivi kwa hii dirisha. This nigga man.
We going global.
This guy.
Tunaenda global. Tunatafuta hadi na road mics.
international.
Man, the creator of the year.
Nilikuwa nadhani Vlad na Jonito ni wenda wazimu. Bro, umekaa na mwenda wazimu hapa. What the fuck bro?
From day one, nilijua hiyo tu kitambo bana.
Uma ni wazimu. Shit.
Lakini idea ni idea msee, hutakufa ukifikiria kitu kaa hiyo.
Lakini mimi nakusupport. Ukiomoka juu ya kumwaga hiyo shit hapa hivi kwa hii dirisha, 10% commission.
Iko hiyo.
Sawa.
Hata kwa balcony tu.
Is on you.
Mimi nikule 10% pato 5%.
10 kwani nakudishi?
Si unajidishi bro.
Anyways.
Nadishi my hand.
Anyways.
Yeah.
You are a podcast on the other hand.
Yeah man.
Yeah, you are on Zoza Sportscast and Zoza Podcast. Hebu tell us how fast you met akina Zoza Podcast. Mlipatana wapi? Idea ikakuja aje?
Bana.
Sawa. Cha to run it back 2023 August. Kuna sasa ndio uman anaitwa Mugoye anakam kwa hii picture. Mugoye. Uman tumekuwa tukiendanga naye kanisa bro. Saa unachiki wale wase wenye unaonanga tu kwa kanisa inakuanga Alafu mmefunga hiyo story. Mugoye was that guy for me. Inakuwa Saa tumefunga hiyo story. I don't know what happened. There's a guy. Oh, big shout out to a brother anaitwa Mbogwa. RIP, aligenya kwa motorcycle accident.
Alright.
RIP man.
Huyu jamaa ndio alituunganisha na Mugoye. Apparently, kampo nilifanya graphic design. So hii story na kamenje ni nini na graphics nimeng'aa mpoa. So Mbogwa alikaa mkulani story akaniambia, bro, unapiga hii shit? Nikamwambia yeah. Niko na event Bondo. Si to control. Mi najua ni event ingine inaenda kunasa bro, nilikuwa broken kiasi. Tulikuwa tunaenda burial. So apparently Mbogwa alikuwa ameitwa to shoot burial. Hapo sasa ndio tukaanza kukuwa na serious bond na Mugoi. Hapo sasa kwa hiyo journey tuna drive nini nini, mapiga story nini nini. Fast forward, Mugoi akanitrace, akanipigia simu akaniambia, bro, kuna best yangu anadai help na graphics. Nikauliza, okay, fafanua. Hiyo ni blank sana, ni plain sana. Umana akaniambia, okay, unahitajika kufanya kazi kwa podcast. Upige mapicha, ujibambe. Mi najua tu, wow. Hii ni opportunity bro, naenda kupata madola mbaya.
Mbaya.
Bro, nikauliza hata hiyo day tunaanza saa ngapi, lini, aje. Maana akaniambia kesho unafanya nini? Mi nikamwambia kesho mi niko free bro. Mi ni unemployed youth man. 2 years nimeshinda kwa keja.
Uko on.
Of course napiga side quest hapa na pale. Maana akaniambia 5 PM kuwa ready nikitoka job na kukujia. Mi nikasema sawa. Nikadisia luku. 5 imefika, maana fiki. 6 imefika, maana fiki.
Bruh.
Namwambia bro, uko wapi? Akasema ndio natoka. Nikasema sawa. I think in like 10 minutes ndio alifika. Alikuwa amefika area kwanza. Akanikujia na moti yake. Tukafika sasa in the trenches sasa. Pangani in question. Tumefika Pangani saa.
Shout out.
Bro, naskani area nasema wa
Hakuna lil dollars.
sasa mimi nakuja hapa hivi kusaka madollars bro, na hii place inakaiza abe. Tusimention hiyo place. Unajua tunaweza kujiwa.
Hatusimention, Hadi hapo ndo tulitoka, hatuwezi mention.
Lakini mageso wamekuwa hapa wanaelewa, si ndio? Wanajua hiyo place.
Wanajua.
Watu wengi walianza na sisi.
Saddam kwanza alituchongoa. Saddam Hussein, mnajua Saddam?
Ule wa mic check.
Saddam alituchongoa mbaya. Wow. Anyway, fast forward. Tukafika Pango, naangalia hizi ends na cheki, nyumba inawase. Msi akiweza ruka kutoka hii building aingia kwa hii building yenye tuko.
Si tuna wanatuchai. Kasema tukaingia kwa stu bro. Niko fan iko wapi huku? Naangalia fan, hakuna fan.
Hakuna fan.
Naambia majamaa tunaweza fungua dirisha kabla kina, well, sikuwa najua kina Fario time. Sikuwa najua kina Jonito hawakuwa wamefika. But Musha alikuwa amefika. Alikuwa kwa ile kiti yake ile yenye na swing swing hiyo yenye. Hiyo kiti walai kwanza ilikuwa imekosa wheel moja, nakumbuka. Haikukuwa na wheel bro. My bro, I'm sorry, lakini we jua. Nafika hapo hivyo napata Mush tu na Mush na Veno wana set up. Nasalimiana na Mush. Nasema hapa hivi yenye grind nataka kupigwa ya kimataifa.
Mbaya.
Chiki Veno na set up, tunabonga na Veno, tuna bond. Mtu wa kwanza naingia ilikuwa nani? Ilikuwa nani?
Wallahi sikuwe Vlad.
Ai, Vlad anakuanga late kama always bro. Never count on that nigga for anything wala. Ilikuwa Fari.
Hey yo. Dada nakuanga late kama.
Think about it, think about it.
Anyway. So Fari amekam.
Welcome to the Worst Friends Podcast.
So Fari unajua venye anakuanga oh, mmemeet Fari?
Mi nimemeet Fari.
Hapana, not yet. Not yet.
Fari anakuanga mtu warm sana. So Fari is like, hi, how are you? Mimi niko, hapo sasa nimetoa game, sauti na guruma bro. Saa nasema hi.
Kofiti.
Hebu ifanye tena.
Hi.
Yo times unajua sasa ni venye nimesimama mbele ya mandume bro.
Ifanye.
Hakuna. Sasa yako hi.
Sasa ina feel some male
Aya, kuna
Hi.
energy bro.
hii unajua pod yetu 90% ni madem. Do you know that?
Audience.
Did you know that?
Siko najua.
Aya.
Talk to them.
Aiwena.
Wanaonga wamejaa comments.
Anyway, nilikuwa hizo za hi, ni aje? Akasema poa sana, naitwa Farida. Nice to meet you. Tukafunga hiyo story hapo. Mtu next akaingia, Jonito. Jonito unajua yeye ni life of the party. Ako bro, bro. So mimi niko nigga, mimi sikujui. Nikafunge, nikasalimia tu Jonito, nika reciprocate hiyo energy.
What's the hype for?
So Mugoe na Mush of course wana aura farm bro. Lazima wakuwe hizo wamevunja wako. Saa, next ni nani?
Soni, Soni.
Sonia akaingia. So Sonia ako, hi, sasa. Nikasema poa. Mimi nangoja story Soni. Pff, amalizana na biz yangu.
Soni, Soni, oh.
You don't have future here.
Nikapatana sasa na Naina. Nikapatana na Naina. Naina sasa ni boy wa Soni.
99. I know.
Big shout out to you my bro. Nikapatana na Naina. Naina sasa alikuwa gat. Chick moja imejaa bro. Nikasema man of culture. Kwambia bro, pia unachananga? Nikamwambia yeye, akaniambia yeye mimi uchana. Pia yeye Naina kama Soni, fwe, we have no business here.
Shut up, Playboy Kati, bana.
Shout out to Playboy Gatti, man.
Vlad akaingia. Vlad ndiye
Wewe ushacheka.
Vlad na alinimaliza. Vlad ya kwanza alikam na suti. Unacheki ile suti ya kuchomea nayo.
Unaona?
Unacheki hiyo suti yake ya grey. Amekam na suti ya grey, sijui sikumbuki ndani alikuwa amevaa nini. Alafu alikuwa na maangolo zingine hauwezi ona macho zake. Oh, angolo ni shades to the female audience.
To the younger audience. Unajua hii ni lugha yenu ya 19 huko.
Ya Azizi, ka unasikiza Toxic uko saa.
Watu.
Ka unasikiza Toxic uko saa. Unaweza jua ngolo ni nini. So amekam na ngolo. Kwanza I think zilikuwa zile zenye hapana, wacha nisiassume.
Ni sako.
Siko sure. Vlad ako, what's up my bro? Vlad pia ni Soni na Naina. Ta! Kaishia. Ai, waka set up ni nini? Mimi nikaamua, so hii ndio podcast sasa. Mungu akaniambia hii ndio podcast. So wasi wanafanya nini? Musha akaniambia wasi ufanye hivi, unabonga, bonga, unabonga, unabonga ni nini? Nikasema sawa, nikachill. Wakapiga pod yao safi, lakini najua of course lazima kuna hii uji ya Vitalis imesundwa mahali.
Lazima.
Nikaona hapa hivi yenyewe inadai mbaya. Nikasema sawa, kani hivi, hiyo ni poa. Wakamaliza pod. Hiyo story, hiyo siku hatukuwa na story mob. Ngoja, I hope nasikika kani nime lean back. Nasikika sino?
Uko on, uko on.
Okay. Hiyo siku hatukuwa na maneno mob. Mugoya akaniambia hii ni kitu naweza, si ndio? Of course nilikuwa nimepiga mapicha kadhaa. Nikatuma, nikafunga hiyo story. Mimi najua hiyo siku imeisha hivyo. Ati hakuna opportunity nyingine. Bro, nimepigwa international call up. Get ready, get ready, get ready next Thursday.
Next week. Hey.
Tuko on. This time Mugoya hakunipeleka.
This time nilienda solo. Nilitumiwa pin nikafika. Napatana nani tena? Mush. Tumepiga riba, tumepiga riba, tunabonda hapo hivyo na Mush. Kwanza unajua venye Mush hukuwa. Mush anakuanga very shy man. So tunabonda hapo hivyo, tunabonda.
Ana mambo.
So mimi niko interesting. Veno akakaa, tukapiga story, tukapiga story. Niliingia huko kitu around 4. Juu alikuwa amesema tufike 4, shoot ianze 6, bro. Mimi nafika 4, 5, 6. Hakuna mtu, bro.
6
Ndio
6, 7.
7.
6 ikafika, mtu wa kwanza akaingia, Jonito. Hapa sasa ndio pali niliingia sports. Jonito ananiuliza, "My bro, wesi nimepatana nawe mahali?" Mi nauliza, "Nigga, mi sijapatana nawe mahali, what do you mean?"
Najua hii gade.
Ananiambia, Okay." Venye anaongeanga unasikia, Okay, sawa basi tutulie. Unaendanga hizi camps za church?" Nikamuuliza, "Ati camp ya church?" Mi najua kuna camp ya church, najua iko. Nakumbuka nilienda 2015 hadi 2017, hadi 2018, juu nakumbuka ilikuwa hiyo ya 2018 ilikuwa Diani. Nikamwambia, hiyo unacheki hiyo TBT fulani yenye ulipost, ile yenye nilipost yenye niko na mamchango huko,
Bye.
Yeah.
hizo camp sasa. So tulikuwa tunaenda church inaitwa Ruaraka Baptist, ingine inaitwa Membley Baptist, ingine ilikuwa inaitwa Kahawa West Baptist. Nikamwambia, hey, nilienda hii camp huku Green Gardens. Akasema, "Ulikuwa unacheza ball?" Nikamwambia, "From way back then, yes." Akasema, "Unakumbuka hii mbogi?" Nikasema, hey, hii mbogi ilikuwa inasumbua, bro, wasichana fwe. Kumbe kichwa Jonito ilikuwa hapo, kumbe
Kwa hiyo mbogi.
Ah.
mbaya.
No wonder.
Kwanza alikuwa anavaa, hata ikukua bandana, bro, alikuwa anafunga, unacheki zile macloth za nguo zile za red. Mbona unacheka? Mbona mnacheka?
Alikuwa anajifunga hivyo.
Mbona unacheka?
Ukiangalia Jonito saa hii na kenye unasema,
Unajua venye sahii,
Eh, sasa
kuna venye ni busa busa.
TikTok creator of the year bana.
Ni busa busa.
ukwende pia wewe. Leo nimepewa platform, acha nikuchome.
Manze.
Jonito alikuwa na zile, unachiki zile manini za red zenye zinafungiliwa nguo kwa magari wakienda ma funerals.
Hiyo kitambaa.
Sasa Jonito alikuwa amefunga shit kaa hiyo hapa hivi. Kidogo muite Rafael, Leonardo, Donatello, bro.
Samurai Jack.
Hakuna mchezo round hii.
Lakini hapo jamaa.
Haya ni kali. So Jonito alikuwa amefunga hiyo alikuwa anafunganga hiyo shit hiyo time. Juu nakumbuka kuna picha fulani, sijui mbona sikutuma hiyo picha kwa group ipostiwe.
You can send.
You can send to us. Tunazidrop leo.
Nitaiendea kwa ile Android. Nilipatana na hiyo picha yake. Hapo sasa ndio nikaclick, nikasema, wa, enyewe ninajua man. So akaniambia, tutakuanga na pod ingine inaitwa Zoza Sportscast na tunakuanga na mtu anaitwa Sharps. Big shout out to Sharps.
Shapiro.
Tunakuwa na mtu anaitwa Sharps. But of late, 1 month in, hajakuanga. Mi nikasema, yo, usijaribu kusema kenye unataka kusema, bro. Mi sitaki shit ya sports. Mi nataka hii shit ya me. Jua nabugia uji, bro. Kasema, si tunaweza tuange hii shit na we? Niko fuck.
Huwezi kataa.
Siwezi kataa. Nikasema tunaanza lini? Kaniambia next week Thursday. Nikamwambia sawa. Bro, mi saa hizo nimeanza kujihype hapo mbaya, najaribu kushika hii lingo ya kina Jonito. Najaribu kuelewa venye Faria na bonga, venye Sonia na bonga, venye Vlada na bonga. Of course Vlada bongangi. Si mnajua tu anakonga 1 minute man, amefunga pause.
Late kama 1 minute man. Ni nini utuambii?
Pause.
Bana, nini inaendeleanga huko?
What is going on at Zoza Podcast?
Nini inaendeleanga huko?
Vlada anakuanga a man of very few words. Lakini hizi ndio jokes zinakuanga pale Zoza, but we do not identify with them. Mi si ka man ama sisi ka man. Anyway, niko hizo za, okay, cool. Thursday next ikafika. Mic ikawekwa hapa tu venye nacheki mic. Bro. Hey, nilishindwa kubonga. Episode ya kwanza ilikuwa inaitwa Golden Balls.
Tetemeka.
And then mchekie episode.
But what is going on in Zoza Podcast?
Hiyo ni sports.
Hiyo ni sports.
Bana.
Hiyo ni sisi.
Inaitwa Golden Balls. Hata sijui ni nani alicome up na hiyo title, but ina give Jonito. Jonito move mad like this, lakini chini ya maji. Tabia zake lazima zijulikane.
That's man moving mad. Moving what?
Hii episode, hey, nilikuwa nimevaa hoodie, nilikuwa nimevaa half jacket, ni usiku.
Hey, kila kitu.
Lights zimewaka bro, hatuwezi fungua dirisha kwa sababu unajua ukifungua dirisha unasikia kelele ya kamlevi fulani hapo down na construction pia, na unasikia school bell ya, nikisema hiyo shule watajua ni wapi.
Construction.
So hiyo school bell lakini si uko ndani kuna mashule mingi bro.
Ni mingi.
Lakini hiyo ndio iko karibu.
Ah, sawa.
Hiyo ndio iko tu hapo.
Lakini hata tunaogopa nini? Tuendelee tu bana.
Ah, lakini hawajui ni building gani.
Hata hawata watch hadi hapa.
Hawatajua, hatafuatilia.
Yo.
Hadi studio ilifungwa. Lakini haiwezi tajwa bado.
Lakini ni vizuri hatuja mention pale iko. Ni vizuri.
On God, on God.
Kwa hiyo shule fulani hiyo. Bro, ilikuwa crazy. Hapo ndio pale journey yangu ya sports ilianza. Tukatoka Pineapple, tukaingia hibernation kiasi juu tulikuwa tumekosa stu. Tulifukuzwa apparently. Kulikuwa na vitu zina happen pango. Pia nyinyi naona mliingia hibernation. Tukatoka huko, tukaingia
Sema box.
yeah, Sema Box. Kwanza nimekuja hapa hivi na senki, nimepigwa na nostalgia ingine crazy bro.
Ya Riverside.
Hapo hivyo Riverside. Aish, Keystone Park. Good times, good times. Tukapiga hiyo shughuli hapo. Last year sasa. I think ilikuwa somewhere around July, April. Okay, siko sure man, but last year. Yes, I think ilikuwa June, July. Tukaingia sasa hapa, tuko hapa Hill sasa. Yeah man. Hivyo ndio journey yangu ya sports imekuwa. Cheers to many more man.
Na hii sports ni kama kuna venye naona kama kuna venye huwa hauielewi pia.
Congrats.
Nani?
Juu prediction zako ni za takataka ba.
Acha nikuambie bro, story na predictions ni crazy. Wow, predictions ni ngumu.
Usiwekelea bet bana.
Unajua ilifika point.
Acha nikuambie, kuna siku nilikula thao 10.
Walai.
Walai. Unajua prediction yangu, acha niwapee sasa story ya prediction yangu ya kwanza. Tulikuwa tuna predict AFCON. Ilikuwa game ya Nigeria na kosa. Kulikuwa na oh, okay, sawa.
Endelea tu, kuna backups.
Kulikuwa game ya Nigeria na I think some other team. Nilisemanga hiyo game inaisha 0-0. Sawa. Ikisha 0-0 tunaingia pena. Na pena ikiingia, hiyo reel bado iko, endeni muangalie, I think ndio inakula pia. Ikiingia pena, Nigeria inashinda. Sikuona hiyo game ya Nigeria mimi. Mimi ni predict ka nimerudi kwetu bro. Juu yenyewe nimekuja tu hiyo biz, piga hiyo biz, mimi nadai kudoze.
Escape.
Nimechoka bro. Oh, ngoja, hiyo game ilikuwa inacheza a few days later. But still nilikuwa tu nimechoka hiyo wiki, sikuwa nadai maneno mob. Bro, game iliendaje? 0-0. Ikaenda pena.
Tena.
Tena.
Nigeria bro, nilikuwa naitwa mganga kwa hiyo stu bro.
Akashinda.
Hadi kwa comments za TikTok naitwa mchawi. Kwanza hiyo day nikasema tunafanya hii shit. Tunabahatisha. Ikikubali sawa, isipo sawa.
Ama ilikuwa beginner's luck.
Lakini vile kuliendelea kusonga ikakuwa takataka ba.
Ushaipata ingine? Si ndio nasema
Jodi
Hadi wa leo.
beginner's luck man.
ikafika point yenye nikiona tu boys hapa amepredict, hakuna.
Uboy. Huwezi ekelea. Kwanza unaekelea opposite of that.
Hadi hakuna.
Unaekelea tu opposite.
Unajua unafanya hivi kufurahisha maoga, unafanya hivi kufurahisha watu wa South Africa, unafanya hivi kufurahisha watu wa West Africa.
Yeah.
Exactly.
Unafaa kusema tu kenye wanataka kusikia ndio ikule.
Juu hapo ukiambia Wafula kitu kaa hiyo na anajua timu yake.
Yes sir, yes sir. Ah, hawezi sikia.
Bro, kwanza kuna man fulani alikuja hapo hivyo amenitusi ni aje. Nikasema, wewe tulie tu pali huko. Mimi acha mimi nipige tu mboka yangu bro.
Manze.
Yeah man.
Yeah, but Zoza Podcast has a really special place in our career, especially juu acha niwapatie a brief history ya venye tulikuja kuanza podcasting.
Yeah man. Come on. Interesting.
So Vlad na bro yangu na Jonito, I think walisoma the same high school.
Wait, wait, wait a minute. Wait a minute. Walisoma same high school.
Yes.
Walikuwa daro moja.
I'm not so sure. Sijui mambo ya Daro, but walikuwa Thika High wote.
Kumaanisha pia ni homo erectus.
Hapana. Mi ni young msee.
Sawa.
Nimegonga 21 last week.
Ai, ungeseti bro. Sasa kuna mama alikuwa na kutrace lakini ni sawa siku hizi ai, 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 ai.
Ah, I'm cuffed. Shout out to my baby, she's watching.
Ngoja, ni nani hapa hivi amesema yuko cuffed? Ni wewe?
Yeah, huyu.
Big shout out to you my nigga.
Unapenda tu. These single guys waache. Yeah.
Atushapata mtu mwenye anaweza piga hiyo biz bro. Fanya hivyo unaomoka.
Yeah, so si my bro and Blood wanajuana.
Big shout out to your mama.
Manze, and shout out to my brother as well. So nikaambia bro yangu, hey, by then nimekuwa actually ndo tulikuwa tumeingia campus, I think it was 2023, si ndio? Sasa tuko daro tu hivi tunapiga story, nikaambia boys, na nafikiria kwanza pod na nataka kwanza na beshte yangu fulani tulikuwa naye high school.
Yeah.
Yeah, anambia, we anza manze, tutakusupport nini? Utatuambia tu nini nini. Sasa nikaanza kufikiria, haya, Nahitaji nini na nini, I need a studio space. Nilikuwa najua kuedit, nilikuwa na lapi, so nilikuwa tatu nikuwe na space na equipment, then sa tunachukua content.
Yeah.
Sasa ndo nikapigia bro wangu mkubwa namwambia, bedhi niliona unajuana na Vlad na Vlad kwa ile pod fulani, unaweza niorganize unjue vile naweza pata hiyo studio, tunataka kuanza ka kitu ketu on the side pia.
Yeah. Yeah.
Kaniambia, "Ah, sawa, acha nikutumie namba."
W wingman.
Nikashtua Vlad, akaniambia, "Oh, by the way, haina shida, acha nikutumie namba na pia utokee sasa."
Uboge. Sa namba ni ya Moshi.
I think ilikuwa ya mwisho. Hata sikumbuki niliongea nani the first person, but si bora tulitokea.
Inaweza kuwa ni Moshi. Yeah.
Tukakuja, actually tulikuja na my girlfriend the first time kuja kuona studio.
Big shout outs. Pia amekuwa in the trenches.
Manze.
Hao ndio wanakula.
So tukakuja studio tukaona Vlad, si Vlad, I think ni Musha akatuambia prices.
Yeah.
Tukasema okay, sasa hatuwezi anza video juu bado we are broke kids, hatuna kazi, bado tuko campus.
Na bei walisema ya video bro, na sasa ndo tumejoin uni bro.
Hatuna kakitu.
Ngoja, mlikuwa mnaishutia kwa hiyo room big kai ama ilikuwa huko ndani kwa studio?
Hiyo room, si tulipata room big, tulipata the good time.
Si unajua nyi ndo mmeset the way for us mzee.
You guys walked so that we could run bana.
Wow.
Manze, hawa sasa vile wametembea ndo
Mimi nilipata kina Sonika washa form your pathway bro.
Manze. Manze.
Sikuwa kwa hiyo studio huko ndani.
Kwa trenches huko ndani
Oh.
Sikuwa huko ndani kabisa.
kabisa.
Yeah.
Sasa that's how now we started the pod.
Yeah.
Tukasema aya, next week tutakuwa hapa.
Uh-huh.
Nikashtua mbogi kwanza, nikaanza kutext hao majamaa, nikaanza kuambia aya, nimepata studio, prices ni this much. So napanga tukiwa wanne hivi kama the host, tutakuwa tunatoa this much every month, tuna shoot 4 episodes, like episode weekly.
Okay.
Tulikuwa wanne by the way.
Tukianza sasa tulikuwa na other two ladies walienda kafanya mambo yao sasa.
Uh-huh.
Now everybody's in their own path, tumebaki sasa si wawili na the crew sasa. Crew ni big, tuko na watu kaa 9.
Bado ni hao maguys wamestick around.
Ni hao tu.
From day one.
Nyi ni serious OGs man. Shit.
So day one sasa tukamwambia aya, next week tupatane tuanze shughuli. Hiyo sasa the first one ilikuwa na huyo beshte yangu. Sasa nilikuwa nimemwambia aya, wewe tokea to shoot. Mimi nimefika studio, dem yangu amefika studio. Guest ilikuwa msanii fulani anaitwa One Don Hearts. Sasa yeye ndo alikuwa kuja guest na saa best friend yangu. Sasa tulikuwa tumepanga episode watu watatu, mimi, ule best yangu mwingine na saa huyo msanii.
Okay.
Nimefika studio ni saa 7, saa 8, imefika 3, imefika 4. Hakuna best yangu hakuji sana, nampigia namuuliza, Rado uko wapi nini? Nimeshikika sitaweza kuja. We, so imagine sasa niko hapo na niko na guest. So ilibidi tuanze tu hivyo, hata first episode hakuwa. So ndio sasa nimeenda, nimefika home, nimewaka moto, nikamwambia hey, zi, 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 man.
Yeah.
Hii kitu sioni tukiwezana. And huyo best yangu akaniambia aje, actually I'm supposed to leave the country.
Uh-huh. For sure. Bruh.
Niko hapa the next 1 week. So you can only use me for the next 1 week, msee.
Okay.
So episode 2 ndo boys akatokea na huyo best yangu akatokea.
Yeah.
Sasa ali move out, sasa yuko around.
Okay.
Sasa tukabaki
Hiyo episode 1 na episode 2 nitaenda nisikizie.
ni trash, lakini it was still
Haiko sawa. Hiyo tu ndio tunaenda kukalia hiyo.
Sasa nimefika home after the second episode, sasa naambia boys, man, sasa nitafanyaje?
Yeah.
Ama si unishikilie hadi episode 4 juu tumelipia studio, unishikilie ka co-host. Akasema acha nitakushtua.
Yeah.
Hakuitikia at the first moment. Sasa si mimi bado natafuta maguest, bado naongea na wasee, mtokee nini?
Yeah.
Maboys wanatokea.
Uh-huh.
Sasa maboys wametokea, tuna shoot. Sasa imefika episode 3, boys akatokea.
Yeah. Uh-huh.
Tukapiga shughuli, namba zinaanza kugrow.
Uh-huh.
Na episode 3 by the way. So nimeshare share, wasee wanasema,
Na ni audio episode kwa Spotify solo.
Yeah.
So wasee wanasema, keep that guy, keep that guy kwa comments.
Okay.
Nikasema haya, wewe baki, itabidi umebaki. Boys akasema zi, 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 staki nini nini.
Uh-huh.
Kaambia mimi niko tu hapa hadi the next episode. Siko sawa, imefika episode 4 tumefanya. So before the next month sasa tuanze, ilikuwa saa kutafuta co-host. Nimetafuta kila mahali.
Yeah.
Nobody is willing to invest. Unajua shida ilikuwa do.
Kutoa ganji msee.
So wasee hawataki kutoa do.
Yeah.
Ikabaki tu nimerudi kwake.
Yeah.
That's how Worst Friends Podcast started. And shout out to Vlad, alitokea episode 14.
Asante.
He was one of our first big, big guests, naweza sema alitusaidia sana manze. Shout out to him.
Lakini before watokee waso wataki kuja audio episode bro podcast.
Jo, na ilikuwa trenches. Unajua
Waso wanataka tu waonekane.
Wow.
aleta shida ni unaambia msee akuja alafu anakuambia tulipe msee, na ndo mmeanza hata hakuna mtu ana add anything.
I think hizo episode za kwanza kwanza, lazima ukubali suffering bro.
Manze.
Juu pia sisi, I think kasi Jonito, sidhani tungeikula maguest wanoma hiyo design.
Mnge give up ni.
Juu I think maybe 7 episodes in ndio nilianza kupatana na watu. Saddam alikujanga pod, nikashtuka. Niko bro, naangalia a serious Twitter god naenda kukaa naye.
Big guy.
Masaa ingine nikicheza na kula kiroast. Na nilikula hizo roast roast safi. Wow. But anyway, hizo episodes za kwanza lazima tuumie.
Manze.
Lazima tuumie bro.
Lakini zilikuwa zina nice msee. Alafu unajua ile studio tulikuwa, so obvious unaijua. Tulikuwa umepiga story, umesweat bro.
Bro, iko hapa tu.
Lakini story ina nice.
Chenye ilikuwa inanibamba tu ni live audience. Tulikuwa na mbogi hivi msee. Sijui watu walikuwa tulikuwa tunatoka Daru.
Yeah.
Tunasema tunaenda studio. Tunasema mnaenda studio wazi, sisi
Yeah.
Ma classmates tunaenda nao.
tunatokea pia. Sasa unajua tunapigia classmate story na ni audio episode.
Yeah.
So that was like the best part of kuanza hii podcast, man. And that's how we started.
Okay.
Hiyo ndio ilibamba sana. Yeah.
Hii episode 1 na episode 2 I happy.
Enda utafute hadi usikize hadi episode huko 20 huko, hapo ndo bado tulikuwa tunayap tu, hatujua, hatujali whatever was happening.
Nenda kuisikiza. Visuals mlianza lini? Episode?
Tulianza visuals last 2024 episode 30.
Episode 30.
Okay.
So we've done 30 video episodes, 30 audio.
Hapo nakumbuka before tuanze video episode niambia tu Pato, hii sehemu imeisha. Acha niende ocha, tukirudi nashika lights tunaanza video.
Yeah.
By the way, tulikuwa tumeanza kusavia, tumenunua kamera. Sasa nimenunua kamera leo. Vitalis ananiambia, umenunua kamera? Kesho nipeleke hiyo base.
Hadi nikamwambia aje, usikia hadi nilimwambia, sasa uko na kamera walai?
Yeah.
Nikampigia tu kesho asubuhi. Si tunaweza enda hivi kamera za Afrika tuangalie kamera. So unajua tukafika huko naambiwa msee Pato sasa unajua anabonga na msee wa kamera. Anatoa hii, anatoa lens.
Namwambia tu tunakuja kuulizia.
Sasa
Unajua sikuwa najua boys bado amewekelea ganji.
unajua boys ako zile za Boys ako zile za ushajua bei sasa unaweza ambia tu mzazi alafu tutaona kenye tutafanya.
Ako vizuri, yeah. Kasponyo. Okay. Uh-huh.
Nikaambia tu boys aje. Hakuna mambo ya kuambia mzazi.
Tuenda tukienda.
Mwambie afunge msee, afunge tu step.
Yeah.
Akafunga hizo vitu Pato ako, uko serious? Bro, uko serious? Mimi niko mzee afunge time pia juu.
Funga vitu tuende.
Yeah.
Nafaa kwenda kula ugali mayai kwa bedsitter yangu.
Ni mbaya.
Ndio.
Ni mbaya.
By the way, shout out to Mavo, by the way. He's been our OG editor.
Mavo walai wa.
He still edits our audio up to now.
Okay.
Ametushikilia like from day one, alitufunza kuset up, akatufunza mambo ya audio.
Big M.
Yeah, big M.
Big M. Tunafaa kum interview this year actually.
Unajua ni kazini yangu?
Uongo.
Walai, Big M ni kazini yangu.
So I think we're supposed to end the episode.
Yeah.
I know it's quite fast, man.
Okay. Iko sawa, Mr.
Man.
Producer. Iko sawa.
Next week, ama tumlete next week pia.
Part 2 inakuja.
Mimi niko on.
Part 2 with Kiragu, manze.
Mimi niko on. Mimi niko on.
Part 2 inakaa.
Naona tunaharakisha leo, by the way, kuna nini?
Pause.
Oh.
Si unajua strike ya magari nini?
So wanafunga mapema. So we have to be out of here in the next like 20, 10 minutes.
Ah, okay. Few minutes. Okay, cool.
I think hata tufanye music recommendations tukienda.
Sani.
So this week nimekuwa nikisikiza ngoma za 2000s because of this guy.
Ah, Santa, mko vizuri.
Nikasema nisikize, acha nianze. Yori Yori, unajua Yori Yori?
Yeah. P Square.
Hiyo ni P Square.
Okay.
Haya. Nimesikiza kiasi tu ifunguke. Haya. Kiasi by Jua Kali. Nimesikiza Bongo la Biashara by Jua Kali. Jana Kuliendaje by Meja, Bidii Yangu Jua Kali, Mtoto Mzuri by Nonini.
Yeah.
Those are my song recommendations.
Mse anafanya ukae mzee buda.
Si, mi kwanza niko na jokes mingi zake za mzee, ni venye tu time inasonga.
Ah, bro, acha nikuambie.
Part 2 next week.
Lazima tukutafute msee.
Tuko on, tuko on.
Sasa hii ndio episode yenye mnakuja kuniroast. Acha niwaonyeshe zile doba nimekuwa nikisikiza.
Acha nimpatie ka preview.
Hii
So kuna album nimekuwa nikisikiza ya Tupac inaitwa All Eyes on Me. For
Shout out.
Hola.
the past 2 weeks, 1 week nimekuwa nikisikiza Tupac. The last album, big shout out Costo Juang, Imposter Syndrome. Si mnaijua?
Hiyo album ni noma. Hiyo ni album ni noma.
Taka sielewi shit kwa hiyo nini, lakini umana anajua kuroga.
Hiyo ngoma, hiyo album iko na ngoma kaa Yana ni Peak, Joey, Buda,
Mbaya.
Yeah. Traveler.
Joey.
Traveler.
Aish.
Aya, mi nimesikia tu ngoma mbili hii wiki.
Yeah.
Ngoma tatu actually. Polo G So Real, YB for You na White Ferrari Frank Ocean. Hizo tu.
Nikitoka hapa hivi sitapigwa nyongolo, si ndio? No.
Hawezi, hawezi.
Okay, sawa.
Sasa yako mado. Si kama kitambo. Anyways, thank you for tuning in up to now.
Yeah.
We're going to be doing a part 2 of this. Najua imeisha haraka sana, stories zikiwa moto.
Man.
See you guys next week. Give us your last words. Shout out your people.
Sina maoni ila R Kiragu 27 on all platforms. Yeah, man.
Shout out.
Peace out.
Follow, like, subscribe, join our membership. Wagwan.